Gangana Info Channel. Subscribe now.
Mashindano haya ni chachu kubwa kwa vijana. Lugha nzuri na bora ya kuongea na vijana ni kupitia michezo na sanaa. Mchezo wa mpira unachangia kwa kiasi kikubwa kuwaleta vijana pamoja kama ambavyo mnaona hivi leo. Michezo ni ajira, michezo ni afya, lakini michezo ni burudani. Tumekutanishwa, wengine hatujui hata kucheza mpira, lakini kwa tukio hili tunakuwa wamoja zaidi na tunaweza kuongea lugha moja zaidi. Lakini ndiyo dhamira ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kuona vijana wanafika mbali kimichezo, na ndio maana sera ya michezo inaimarishwa kila wakati. Mashindano ni mazuri sana, yana ushindani mkubwa. Tumeona timu bora kabisa zilikuwa kwenye kinyang'anyiro hiki zimekuwa dropped, yani zimeondolewa. Tumesema vijana hawa ambao wanacheza mashindano haya wengi wanatoka sehemu mbalimbali. Sasa tuna ajira zetu za mkataba. Vijana hawa tumewahakikishia kwamba tutawachukua na watakuwa sehemu ya manispaa. Kwa hiyo kipaumbele chetu kama serikali ni kuwawezesha vijana waweze kufanya vizuri zaidi. Vijana si kupata ajira rasmi za kuajiriwa serikalini, lakini ajira kupitia michezo. Kwa hiyo ni kutoa rai tu kwa wakurugenzi wenzangu kwamba watumie fursa za maeneo yao kuibua vipaji kwenye maeneo yao ya vijana kwenye mipira hii mpira wa mguu, lakini kuna michezo mingine kama basketball, kuna netball na michezo mingine. Ni wajibu wetu sisi kama wakurugenzi kuhakikisha vijana tunawaleta pamoja na tunazungumza nao lugha moja kupitia michezo. Lakini ndani ya vikao vyetu sisi kama halmashauri mpango wetu ni kuhakikisha kwamba tuna timu bora ambayo itakuwa inashinda kila wakati, lakini pia kuitangaza Temeke. Temeke mkumbuke ni kisima cha burudani. Viwanja vya mpira vyote viko Temeke, uwanja wa Mkapa, uwanja wa Taifa, vyote viko Temeke. Kwa hiyo tuna deni kubwa la kuhakikisha kwamba Temeke inafanya vizuri, na ndio maana mnaona msukumo wetu sisi kama halmashauri ni kuwekeza nguvu zaidi kwenye timu yetu na ifanye vizuri zaidi.
Bana Privadinho, kama mdau wa michezo, mchezo wa nusu fainali kati ya Kibangu Rangers dhidi ya Temeke Manispaa, kwanza umeuonaje?
Mechi ni nzuri. Unajua miaka
Nini tena?
ya nyuma ilikuwa ukiangalia mashindano ya Ndondo Cup mtaani, refa anachezesha akiwa anapanga. Yaani sio hili Ndondo Cup, Ndondo Cup ya Clouds, zile ndondo za mtaani, sodo, maharage yale.
Mm? Mm?
Ulikuwa ukiangalia refa anapanga hapa na nini, wauni wamekaa wameshika mawe, umeona. Siku hizi ukija Ndondo Cup unakuta mavuvuzela, pisi kali unakutana nazo Ndondo Cup.
Mm?
Kuna kipindi ulikuwa unakuta Ndondo Cup kuna jukwaa na washikaji wanakaa eneo lao wamechili tu. Lakini sasa hivi Ndondo Cup ni mashindano makubwa yenye hadhi ya kipekee. Kenya kuna mshikaji wangu mmoja, unamfahamu Rashid, anaitwa Rashid Abdalla, kind of mtangazaji wa kituo kimoja cha redio cha huko Kenya, pia ameanzisha mashindano yake yanafanana kama haya, kwa sababu vile vile ni kitu ambacho East Africa imefanya mashindano ya haya yathaminiwe na yapewe kipaumbele kwa sababu ya namna ambavyo yanaendeshwa.
Mm. Yeah, nafahamu. Mm.
Yani Clouds imerasimisha, yani imefanya mashindano ya Ndondo Cup yawe digital. Siku hizi Ndondo Cup mechi zinarushwa miaka 10 Na kitu cha kipekee cha kihistoria katika mashindano haya ni kombe ambalo limeenda muda mrefu.
Miaka 10 ya Ndondo Cup.
Sogeza kwa kijana.
Mm. Aweke sawa eh?
Limeenda muda mrefu bila kuwa na bingwa anayejirudia. Hiyo pia ni historia ya kipekee na natamani iwe hivyo miaka yote.
Wa nusu fainali ukitolewa kwa mikwaju ya penalti ukichezea timu ya Temeke Manispaa, kwanza unajisikiaje?
Cha kwanza jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, maana wachezaji wapo wengi, afu kiangalia nimepata nafasi bado vijana, kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Labda hali ya mchezo mlionaje nyinyi dhidi ya wapinzani wenu Kibangu Rangers?
Mchezo ulikuwa mgumu, mchezo ulikuwa mgumu, maana tulipofika kulikuwa kuna tafulani wao kwa wameng'ang'ania kwenye benchi, tumesimama kama dakika 20. Kwa hiyo mchezo ulikuwa mgumu, ilikuwa ni kitendo cha kupata goli na kulinda, tumepata na wao wamepata, tumefika mpaka hatua hii.
Pengine ni kitu gani ambacho cha kujivunia zaidi katika mashindano haya ya mwaka huu ukiwa umesaidia timu yako kufika katika hatua ya nusu fainali?
Cha kwanza cha kujivunia ni kufika hatua hii, na malengo yalikuwa sio kuishia hapa, malengo yalikuwa ni kufika fainali na kuchukua ubingwa. Kwa hiyo cha kwanza cha kujivunia ni hicho cha kufika hatua ya nusu fainali.
Jina lako unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Fares.
Unacheza nafasi gani uwanjani?
left wing back, winga zote mbili nacheza.
Unajisikiaje na ushindi?
Kwa majina naitwa Isaac Emmanuel, natokea Kibangu Rangers. Cha kwanza napenda kumshukuru Mungu katika mchezo wa leo. Nashukuru tumeanza salama, tumemaliza salama. Mchezo haukuwa mrahisi, mchezo ulikuwa ni mgumu. Mchezo walipata nafasi wakaitumia. Baada ya kupata nafasi tumetumia. Tunachomshukuru Mungu, tumekuja kwenye matuta, Mungu atufanikisha, tumepata ushindi na kwenda hatua inayofuata.
Pengine labda hali ya mchezo ilikuwaje kipindi cha kwanza, na nimeona kuna mna mlikuwa mkichezewa sana.
Hali ya mchezo ilikuwa ni ngumu, kwa point walioingia nao wenzetu, nao waliingia plani yao nyingine, hivyo wakatuzidi na wakaanza kupata ushindi na tukaamua tukae nyuma ili kufanikisha jambo letu tunalotaka. Mungu asaidia, tumefanikiwa.
Tuelekee sasa katika mchezo wa fainali ambapo mnasubiria kwenda kucheza fainali, mmejiandaje?
Tumejiandaa vizuri na imani tutashinda, kwa sababu kama tumeshinda hapa na imani mbeleni pia inawezekana. Mpira ni ule ule, inawezekana.
Bro, yani tumepambana sana. Sisi tumekuwa juu, tumekuwa chini, tumepambana, tumeungaunga, lakini Mungu yuko upande wetu. Tumefurahi sana, tumetoboa. Finali hii hapa tumefika.
Pengine unawaambia nini sasa wana Kibangu mara baada ya kutinga katika hatua ya fainali?
Sema ni ule ule.
Sisi tuna msemo mmoja tu bro, toka tunaanza mpaka tuna timu 64 mpaka leo tunabakia timu mbili. Msemo ni ule ule, ikiuma
Sema. Imeisha hiyo.
ikiuma sema bro, ikiuma sema.
Sema, imeisha, imeisha.
Pengine ni kitu gani ambacho kinakuvutia katika timu yenu ya Kibangu Rangers?
Tunapambana sana.
Ni wapambanaji sana.
Wanapambana sana, hatukati tamaa, ndio maana tumefika hapa. Na tutatoboa. Ikiuma sema.
Hii imeenda.
Jina lako unaitwa nani?
Naitwa Irene.
Jina lako?
Christine Master Shangi, Afkasi wa Kihindi. Oh, unanionaje?
Ni mmoja tu.
Niko peke yangu bongo nzima.
Ni mmoja tu, wote wote.
Fainali.
Maisha hiyo.
Ikiuma sema.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.